Mheshimiwa mama yetu ambaye ni Mama Ida Odinga na familia yako, pokea pole zetu kama binafsi na familia yangu na pia kwa niaba ya Waturkana. Wewe ni mama yangu kisiasa, na nitatamka hivi leo kwamba tuko hapa kutambua kwamba tutakaa na baba vile alivyokuwa hai ama hatupo. Wakati nilianza siasa, it was early in my early 20s. Mama wa kwanza aliyeniintroduce kwa siasa juu aliona talenta niliyokuwa nayo ni Mama Daktari Ida Odinga akiwa patron wakati huo wa League of Women Voters. Hapo ndio aliona talenta niliyokuwa nayo. Baadaye ya hapo baba akanipata. Wacha nikwambie Mheshimiwa Rais, kuanzia 2002 wakati nilianza kupiga kura, sijawahi piga kura nje ya Raila Amolo Odinga. Kwa yale majukumu baba amenipa katika uongozi wa chama na hata yale mengine amenipa nje ya chama, sijawahi piga kinyume, nimedeliver zote. Wacha tu niseme kwa upana, wakati baba aliniweka kwa mambo ya BBI, nilivote yote kati ya gavana aliyokuwa wakati huo alikuwa hataki, sisi tulikuwa tunataka, na kwa sababu nilipewa hiyo majukumu nilideliver hicho kitu almost 90%. Kwa mambo ya kura nimekuanga agent wa baba na Turkana is very clear. Tuna votingi zaidi ya 70% kwa baba. Kwa yale mengine baba alinipa ni kusimamia kura ya ODM kama commissioner. Hiyo yote nilifanya wakati huo. Na ya mwisho ni wakati aliniambia nimchaguliwe running mate wake katika Azimio. Nilideliver wish ambaye ilikuwa baina ile mbili alikuwa ameniweka nikiwa mama wa kike peke yake katika hiyo jukumu. Na hata wakati ya mawaziri, wakati alinipigia simu akaniambia nataka wewe ujumuike na watu fulani hapa huwe mawaziri. Niliamua nikasema, baba upendavyo ndio nitatenda. Na hata wakati nilikuwa waziri ambaye nimeingia kwenye mamlaka ya cabinet secretary kwa mara ya kwanza, wacha niseme leo wasi, baba mwenyewe amekuwa akinishauri vile nitaelekeza na nitafanya mambo ya community integration. Kwa hivyo mimi nakwambia Mheshimiwa Rais, wakati ulikuwa unafanya kampeni, hata wewe mwenyewe ukija Turkana ulikuwa unaniona vizuri na msimamo, na huo msimamo wakati wa mwisho baba siku moja ndio akaenda kwenye dunia hii ya pili, aliniambia nyinyi mkae serikalini kwa sababu hapo ndio nimewaachia. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, wewe unajua tu tutawacha mambo yote, lakini yale baba alituachia hivyo hivyo. Na kwa wenye wanasema hao ni ODM, ODM tuchezeni hapa Nyanza, lakini jueni ODM iko Kenya mzima, na sisi tutafanya vile tumekuwa tukifanya. So ile ya Western na Luo mcheze tu, lakini kwetu kwingine tuko penye tumekuwa. Asante sana, tuko kazi.